Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi kizuri hiki cha Manukato ya Sifa, ambapo napata wasaa mzuri wa neno la Mungu na simulizi mbalimbali za neno la Mungu hapa hapa Manukato ya Sifa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu, na Mungu wa mbingu akubariki. Leo moja kwa moja tutakwenda kuangazia kwa habari ya maskani ya Mungu na watu wake, ambao moja kwa moja tutakwenda kuangazia mahali hapa ni watu wenye sifa zipi na watu ambao wana vigezo vipi ambao wataingia katika maskani hii ya Mungu na watu wake. Moja kwa moja tutakwenda kuangazia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ile sura yake ya Ufunuo wa Yohana ile sura yake ya 21 tutakwenda kusoma hapo. Biblia inatuambia kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala haitakuwemo tena mauti wala maombolezo wala kilio wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Tunaona kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinatuonyesha kwamba uwepo wa maskani ya Mungu na watu wake ambao ni mbingu mpya na nchi mpya upo, na mji mpya wa Yerusalemu mtakatifu katika mbingu mpya na nchi mpya ambao Mungu amewaandalia watakatifu ambao watashiriki katika ufufuo wa kwanza. Baada ya kuhitimisha mapigo ya mabakuli saba hapa duniani, Mungu atamfunga shetani katika shimo kwa miaka 1000, kisha atawapatia watakatifu walioshiriki katika ufufuo wa kwanza baraka kutawala milele pamoja na Bwana katika ufalme wa milenia. Baada ya kuishi kwa miaka 1000 Bwana katika ufalme wa milenia, baada ya kuishi kwa miaka 1000 Mungu ataifanya mbingu na nchi ya kwanza kutoweka, kisha atawapatia watakatifu zawadi ya mbingu mpya na nchi mpya. Wale ambao watakaozipokea baraka hizi ni watakatifu ambao wamepokea ondoleo la dhambi zao kwa kuamini katika Injili takatifu ya maji na Roho iliyotolewa na Bwana Yesu Kristo. Wale waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakatubu dhambi zao, wakapata ondoleo la dhambi, wakajazwa Roho Mtakatifu, hao ndio wenye sifa za kuingia katika hiyo nchi mpya na mbingu mpya ambayo ni maskani ya Mungu na watu wake. Bwana atafanyika kuwa bwana harusi wa watakatifu, na watakatifu watakuwa ni mabibi harusi wa mwana kondoo ambaye amefanyika kuwa bwana harusi. Watakatifu kwa utukufu wakiwa wamevikwa ulinzi, baraka na mamlaka katika utukufu, wakiwa wamevikwa ulinzi, baraka na mamlaka katika ufalme wake mwenye utukufu. Mungu amewaandalia watakatifu hawa mji mtakatifu katika mbingu mpya na nchi mpya. Mji huu si mwingine bali ni mji mpya wa Yerusalemu. Mji huu umeandaliwa maalum kwa watakatifu wa Mungu tu ambao walimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ambao walikubali kuacha dhambi na anasa za dunia wakamkimbilia Yesu. Na mambo hayo yote yamepangwa kwa watakatifu wa Yesu Kristo tu, hata kabla ya Bwana Mungu hajaumba ulimwengu. Wale ambao kwa kuzitegemea nguvu za ajabu za Bwana Mungu wataishi katika ufalme wa Kristo, basi watakuwa wamepata nafasi hii kwa kuwa walistahili, kwa sababu walimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuanzia wakati huu na kuendelea, watakatifu wataishi pamoja na Bwana milele katika hekalu la Mungu. Kwa kuwa Mungu yupo pamoja nao, basi hakutakuwa na kifo tena, wala huzuni, wala maombolezo, wala mateso, kwa kuwa mbingu na nchi za kwanza vitakuwa vimepita, naye Mungu atafanya vitu vyote kuwa ni upya. Watakaopata nafasi hii na waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Shalom, shalom. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki.